Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. We have a more story but nimekusogezea story ambayo inamuhusu Salam Sharafu pamoja na Harmonize. Miongoni mwa story kubwa sana, kama unakumbuka, ilitokea kipindi kile katika msiba wa mke wa Babu Tale ni Salam kuweza kukataa mkono wa Harmonize, na baadhi ya watu kila mmoja alikuwa akizungumza lake. Sasa tumepata majibu ni sababu gani ambayo ilipelekea Salam akaukataa mkono wa Harmonize, na mbali tu na kupata majibu ya tukio lile, kuna mengi mazito ambayo tulikuwa tuyafahamu yako behind na hatukuwahi kuyajua, lakini kupitia kwa Salam ameweza kutufahamisha. Nikasema si mbaya kwa ambaye pia hujafahamu nami niweze kukufahamisha. Kama unakumbuka, takriban siku 45 zimepita toka tulipompumzisha katika makazi yake ya milele Shemsa Shamitale, mke wa Babu Tale, na watu wengi walihudhuria kule mkoani Morogoro ambapo alikuwa akifanyika mazishi yake. Miongoni mwao ni Harmonize pamoja na Ibra, tofauti na timu ya Wasafi na watu wengine. Tukio ambalo lilitokea ni Harmonize kwenda kumsalimia Salam kwa kumpatia mkono, and then Salam akaurusha ule mkono hivi ili usiweze kupokelewa. Umeona, watu wakawa wanajiuliza kwa nini Salam amefanya kitendo kama kile msibani. Yani unajua hata kama mna tofauti zenu, mkiwa sehemu kama ile ya msiba alafu kuna watu wengi, mnaweza mkaficha tofauti zenu and then mkawa cool, mkawa sawa, mkamaliza tukio lile lilowapeleka pale, kila mtu akaendelea na tofauti zake. Ndicho kitu ambacho watu walikuwa wakizungumza katika mitandao, na watu wakawa wanasema kwa nini Salam kafanya vile. Sasa siku ya jana Salam amefanya interview, akazungumza mambo mengi sana. Miongoni mwa kitu ambacho aliulizwa ni hilo jambo la kwa nini alikataa mkono wa Harmonize. Akasema binafsi yake yeye sio mnafiki kama ambavyo watu huwa wanamchukulia. Akasema katika maisha yake hakuna kitu ambacho anachukia kama unafiki. Yaani unakuta mtu anakuwa anakunafikia tu, ukiwa naye hivi anakukunjia, akiwa kwa watu anacheka. Akasema hawezi kuishi maisha yale. Kwa mujibu wa Salamu, anasema takriban kama miaka 3 Harmonize hamsalimii kabisa. Yani ile sijui salamu mambo, sijui salamu hivi na hivi, katika salamu zao namna ambavyo walikuwa wanasalimia, sijui kama walikuwa wanasalimiana shikamoo boss au walikuwa wana ile mambo nini vitu kaa hizo. Anasema alikuwa amsalimii. Kwa ile tukio la pale msibani kuonekana kwamba kaja kumpa mkono, akati ukiangalia nyuma ya pazia ni watu ambao hawaelewani, lilimkwaza na lilimkera, ndo maana akaamua kurusha mkono wake, kwa sababu alifikiria kunisalimi kawaida and then tumekutana msibani, unataka kujifanya unanijua sana, ndio unataka unisalimie. Sasa mimi nashindwa kuelewa hapa, tukimaliza msiba utaendelea kunikunjia tena au tutaendelea kusalimiana? Lile ndio jambo ambalo lilifanya Salamu akaamua kurusha mkono wa Harmonize. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wakimtetea Harmonize, wakimtetea Salam, na imani sasa hivi tunaweza tukaanza kupima mdhani wetu umebalance au tunafanyaje, kwa sababu tulitazama tu upande wa Harmonize namna ambavyo amedhalilika kutupiwa mkono and then hatukujua why Salam ametupa ule mkono. Anatuambia sababu kubwa ni kwamba humsalimii mkiwa mko wawili au mkiwa na watu wengine, and then msibani baada ya kuona kamera zile ndo unamsalimia. Kwa hiyo kile kitendo kilimkwaza. Sababu nini ilipelekea mpaka miaka yote mitatu alikuwa amsalimia? Anasema chanzo ni Harmonize alihisi kama Salamu amemchongeshea. Unaona? Yani Salamu alimchongeshea kwa mkuu wa mkoa. Kipindi hicho alikuwa nani, Makonda. Si unafahamu sasa hivi mkoa wa Dar es Salaam na mkuu wa mkoa mwingine. Harmonize alikuwa nchini Ghana na alionekana ni kitambo, kama unakumbuka, nikukumbushe ili tukio liliwahi kutokea I think ni 2018, umeona? So ukihesabu 18, 2019, 2020 ndo unarudi kusalimiana. Yani ndo unarudi kumpa mtu mkono. Kilichotokea kwa mujibu wa Salamu, anasema Harmonize alikuwa kule nchini Ghana. Kuna video yake ambayo ilitrend akionekana kama mtu ambaye anavuta bangi. Ikawa inaonekana vile watu wanasema, "He, Harmonize anavuta bangi. Jamani, au ni sigara tu ile." Yani kila mtu akawa anazungumza hajui kitu gani kinavutwa pale, lakini kwa kinachoonekana ikaonekana kama ni mtu ambaye anavuta bangi hadharani. Na kama ambavyo unajua katika sheria yetu ya nchi si sahihi, lakini pia ukizingatia kwa yeye kama vile tunasema ni kioo cha jamii, haistahili kuonyesha watu vile, hata kama ni starehe yake au hata kama anavutaga sigara, lakini sio poa kuwaonyesha watu vile hadharani, kwa sababu kuna watu ambao unawa-inspire kutokana na kazi ambazo unafanya, wanakukopi, wanahitaji kuwa kama wewe baadaye. Sasa ukifanya kitendo kama kile inakuwa sio kizuri. Na kumbuka Makonda akasema kwamba nimemwona Harmonize kama vile anavuta bangi au anavuta sigara, sijajua ni nini. Naongea na rafiki yangu ambaye ni governor huko Ghana, wakampime. Ikitokea kama ni kweli alikuwa anavuta bangi, akifika Dar es Salaam tunamkamata na sheria itachukua mkondo wake. So ile kauli ya Makonda watu wengi waliichukulia in positive way, kwa sababu Harmonize ni kioo cha jamii, why anafanya vile. And I think kwa mujibu wa Salamu anasema Makonda alizungumza maneno hayo akiwa katika msiba sijui wa nani, Kipindi hicho mwaka 2018. So baada ya pale Harmonize alivyokuja Bongo, lile tukio si aliona na nahisi sheria ilichukua mkondo wake, labda walimfuatilia vitu kama hivyo. Kwa hiyo akahisi kwamba Babu Tale amemchomeshia kwa Makonda, kwa sababu Babu Tale na Makonda ni marafiki, umeona? So akahisi Babu Tale amemchomeshia kwa Makonda, na alipofika akaenda kwa Salam kumwambia kwamba Tale amenichongeshia kwa Makonda, mimi navuta bangi na haya yanakuwa ni matatizo, na unajua kuingia matatizo na serikali. Kwa hiyo kile kitendo Harmonize kikamkera. Salamu akamwambiaje? Wala sio Tale, usimuone Tale, ile Makonda ameiona mwenyewe, na kama mtu akulaumiwa ni laumu mimi, ndio naweza nikaa nimefanya hivyo. Harmonize akanuna, akamnunia kafyumu, na ambao toka siku ile pale hakumsalimia tena. Yani akamnunia. Wakaenda taratibu, mara anamsalimia, mara amsalimii, na anasema hata kuna siku Tale alimwambia Harmonize, kwa nini unafanya hichi kitendo, unavuta hizo mambo sio mazuri, bangi. Akamjibu Tale, kwani nikivuta bangi sitoi hit song? Bangi ndo inaimba, sinatoa hit song, pesa kama zinaingia kwenye management sijui ndo nini. Sasa kwa nini unishurutishe? Afu unazingatia yule ni bosi wake, ni manager, alafu mtu mzima pia hata umri anamzidi. So kumjibu vile Tale pia alichukia. So inavyoonekana Harmonize mpaka inafikia hatua ya kuondoka WCB, kuna vingi sana ambavyo vilikuwepo, kutokuelewana, maelewano mazuri, na hii imekuwa ikisemwa mara kwa mara kwamba walikuwa hawana maelewano mazuri. Kwa hiyo anasema baada ya pale akaenda vile, kafikia wakati alikuwa anataka kutoa EP yake Afrobongo, Salam ndo akamchagulia ile jina la Afrobongo. Wameenda alivyokuwa anataka kujiita Konde sijui nini, akamwambia ukija kuanzisha kitu kiite Konde Gang. Salam ndo alikuwa anamwambia yale mambo yote. So hata hilo jina la Konde Gang yeye ndo amelitengeneza Salam. Alikuwa anajiita Harmonize Konde Boy. So lebo yake kuitwa Konde Gang, wazo limetokea kwa Salamu, unaona. So tulipofikia hatua ya Harmonize kuondoka, Salamu hakuumia sana kwa sababu ni mtu ambaye tayari walikuwa hawana maelewano mazuri. Kwa kile kitendo cha kuja kumsalimia pale msibani akati hawasalimiani, anasema waliokutana benki, Harmonize akiwa na Sara akatoa salamu, Sara akaitikia, Harmonize akauchuna. Wamekutana sehemu tofauti tofauti, sio zaidi ya mara moja mara mbili, lakini Harmonize akisalimiwa haitikii. Kwa hiyo akaona mimi ndo kila siku nakuwa najipendekeza kwako, ukizingatia ni mtoto mdogo, huna unachonizidi, why niendelee kuwa kila siku na kunyenyekea? Kwa hiyo kwa mujibu wa Salamu anasema sio kwamba anaweza akajiapiza, hawezi kumsamehe Harmonize, no, lakini ili waendelee kusalimiana, Harmonize amtafute, amuombe radhi, amwambie sasa sorry kwa yale yaliyotokea, tugange yajayo, maisha mengine yaendelee. Atakuwa ridhaa naye na popote pale watasalimiana, kwa sababu yeye pia alikuwa anasema, yani alikuwa anatamani pia Harmonize ameanzisha Konde Gang, lakini wawe familia pamoja na WCB kama vile ambavyo lebo za nje zilivyo. Yani unakuta mtu ametokea kwenye lebo hii, lakini unakuwa ni partner, hata kama kuna kitu kinataka kufanyika baina ya lebo na lebo mnashirikiana. Lakini tunafahamu kwamba Harmonize na WCB, Konde Gang na WCB hawawezi shirikiana kwa kitu kutokana na ile image ambayo tunaiona nje, hawapatani. Kwa hiyo ilifikia wakati Salamu akawa anamwambia vile, yani mtu yote atakayeondoka hapa akianza kuanzisha lebo yake, basi tuwe familia, tusiwe maadui. Lakini anasema kwa Harmonize imekuwa tofauti, na anasema kwa Harmonize kuondoka pale ni kweli ameshalipa vyote vile ambavyo kwa anadaiwa. Kwa hiyo sasa akasema wao kama WCB wanamruhusu kama msanii kununua hisa zake, kununua jina, kununua ngoma zake, kununua vitu vyake vyote. Hata kama akiwa anaendelea bado yupo WCB, lakini vinakuwa chini yake. Ikitokea siku akaondoka, anaondoka navyo. Kwa hiyo anasema Harmonize pia alienda WCB akiwa anatumia jina Harmonize. Tena kule mwishoni kuna ZY, lakini walitengeneza jina wakali create likawa Harmonize, kama ambavyo unaona lina swag, Harmonize, umeona eh? Kwa hiyo anasema pia ile jina likawa mali yao. Kwa Harmonize alinunua kama hisa, ndicho ambacho alichokuwa anamaanisha. Kwa hiyo hata ile kulipa ile sijui milioni mia ngapi mia ngapi ndio kile ambacho Harmonize alikifanya. Na ndio maana unaona kwa upande wa Rich Mavoko ni kama kuna kutetereka fulani kulitokea kwa sababu pesa zilikuwa nyingi. Kwa anasema kuondoka kwa Harmonize na Rich Mavoko pia hakujaiteteresha Wasafi na haiwezi kutetereka hata siku moja. Wataendelea kusimama katika misingi thabiti na wataendelea kusajili wasanii wengine ambao wataona wana talent na wanastahili kuwa chini ya lebo WCB. Kwa hiyo kuondoka kwa Harmonize na Rich Mavoko hakujaathiri chochote upande wa lebo yao. Lakini tofauti yake na Harmonize ametueleza ndo hiyo ambayo tulikuwa hatuijui, kwamba tatizo ni nini ambalo limepelekea umeurusha mkono wa Harmonize msibani, hujakubali akusalimie mbele za watu. Nyinyi ni Waislamu na wanasema katika imani ya dini ya Kiislamu msiba ni mawaidha tosha. Unaenda kujifunza kiumbe mwenzio ambao ametangulia mbele za haki, lakini pia kuna mengi ambayo utajifunza, alikuwa ni mwema kiasi gani, kujigamba, kujinini tuache, kwa sababu sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Sasa kile ambacho mmeenda kujifunza msibani na kuwa ni nini kama bado mnaendelea kuwa na chuki? Kwa hiyo akaona kwamba msiba ndio unifanye nimsalimie huyu mtu and after msiba tunaendelea kuchuniana. No, yani ni no kwa herufi kubwa, big no. Kwa hiyo kama utanichukulia poa au utanichukulia vibaya kwamba nimekudhalilisha msibani, it's okay, lakini If unataka tuwe peaceful, njoo uniombe radhi. Salamu tena, not boss Salamu, kwa sababu sasa hivi I'm not your boss. Salamu, habari. Mimi kama Rajab, mimi kama Harmonize, nimeamua ni kuombe radhi kwa pale ambapo nilikukosea kutoka kusalimia in 3 years. Naomba tusameheane, tuweze kuwa peace, maisha mengine yaweze kuendelea. Kama nilikukosea, kama ulinikosea, Allahu yaalam, yamepita, tuendelee na maisha mengine, basi it's okay. Kuanzia hapo anasema atamsalimia na maisha mengine yataendelea. Lakini hii ya kuanza kusalimiana, sijui ndio muonana kwenye mkutano wa viongozi, inakuwa sio poa. Na leo tena wamekutanishwa pia, kuna hafla fupi ambayo ipo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na mgeni rasmi alikuwa ni Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Ramazan Kigwangalla. So amewakutanisha, nimeona Zuchu, nimeona Diamond Platnumz, Salam pamoja na Harmonize. Kwa hiyo sasa huu muda wa kampeni watakuwa wanakutana kutana sana, afu tuone je, ndio wataombana radhi au itakuwaje, au viongozi basi wawapatanishe. Kwa mfano kama Kigwangalla ni anapiga story na Salam, anapiga story na Harmonize, anaweza akatumia busara zake kama mtu mzima, kama kiongozi, akamfanya Harmonize akamwomba radhi Salam, maisha mengine akaendelea. So tunatarajia kuona hilo likitokea. Mimi nikasema si mbaya nikusanue, kwa sababu wengi tulikuwa tunatamani kuja kujua chanzo cha ugomvi wao ni nini, kwa nini Salam alirusha mkono wake. So tatizo lilikuwa ni hilo, kuvuta bangi. Kuvuta bangi kwa Harmonize, kwa mujibu wa Salam, anasema ilikuwa sio poa, na alivyoenda kumshtakia kwamba Babu Tale amenichongea, ikajulikana sio Babu Tale ni Salam, Harmonize akakunja mpaka leo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilitokea. Nikasema si mbaya nikusanue uweze kujua. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Fatma na hii ni Mwendokasi TV. Unaweza kutufuatilia kupitia Instagram page yetu, tunatumia @MwendokasiTV kwa kupata update mbalimbali ambazo tumekuwa tukizi update kule kupitia Instagram page yetu. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.